Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, bado tupo katika makruhat as-salat yanayochukiza ndani ya sala, na leo tutaingia sehemu ya tatu. Tutazungumza kuhusu as-salatu fi hadrati at-ta'am, sala pamoja na chakula kuwa tayari. Ni lugha ambayo inafahamika kwamba chakula kipo tayari na sala ishakimiwa, lakini hali ya sala ipo tayari na chakula huku kipo tayari, unaweza ukaingia ndani ya sala na ikakujia hamu, ikakujia ukawa una njaa, ikawa huwezi kutekeleza ibada yako vilivyo na kukosa khushu. Basi madamu chakula kipo tayari, kishaiva vizuri, na huwezi kutekeleza ibada yako ya sala katika hali kama hii, upo katika hali ambayo ya njaa, au unaweza ikakutoka khushu. Basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa mwongozo kwa kusema, idha uqimatis salatu, sala itapokimiwa ikawa muda kusali ushafika, wa hadhara al-asha, na chakula cha usiku ikawa tayari, kwa mfano, fabda'u bil ashai qabla al-ishai, basi kwanza anzeni kula kabla hamjatekeleza ibada ya tukufu ya sala ya Isha. Na kwa nini? Lialla tad'u ahadukum, isije kampelekea mmoja wenu nafsuhu, nafsi yake, ila taami, kutaka kula, kuwa na hamu ya kula, fayashtaghila ani salati, ikamshughulisha ile sala kutoka na kile chakula kilipokuwa tayari na amekiona, ikawa imemshughulisha ibada yake ya sala, fayanqusu minha, ikampelekea kutenguka au kupunguza ibada yake ya sala. Kwa hivyo ni mwongozo ambao unaolenga kwamba utulivu na khushu na unyenyekevu ndani ya sala ni jambo ambalo linaangaliwa zaidi. Kwa hivyo ikiwa kuna uwezekano kwamba unaweza ukatekeleza ibada yako ya sala na isikujie fikra yote wala mawazo wala sala hiyo uliyosali isikushughulishe chochote kuhusu chakula, basi hakuna tatizo lolote. Kinachoangaliwa hapa khushu'i na unyenyekevu ndani ya sala uwepo. Lakini ikiwa hujiwezi, njaa imekubana na unahisi utafanya upungufu ndani ya sala, basi nenda ukale kwanza, baadaye unatekeleza ibada yako vizuri, kwa hali nzuri, kwa utulivu na unyenyekevu. Wallahu a'lamu wa ahkam.